Yeah, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Inaitwa Talent bwana, nakukumbusha kusubscribe kama ndo mara ya kwanza unafungulia channel hii, lakini pia long time no see, miss you guys. Tumerudi tena na leo niko hapa kwa ajili ya kufundisha namna gani ya kujua frequency za muziki wa aina yoyote, especially pale unapotaka kufanya vocal bila kupoteza time. Let's go to the point. Hii ndio vocal yetu ambayo tutaitumia, wacha tusikilize kidogo.
Hey. Na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea. Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi tafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia.
Okay, that's the vocal we can use this day. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa nikupatie ndugu yangu, music is about education. This is not about your skills. This is not about your knowledge. Knowledge na education ni vitu ambavyo vinashikana. Kwa sometimes jaribu kujua in details hivi vitu waga vinakwenda vipi. Okay? So leo nitakwenda kuelekeza hizi frequency kwa sababu wengi sana mnakuwa hamjui hizi nini, hizi 2K, 1K, 500, 200, 10K, 20K, hamjui waga ni nini. Sasa hizi ni vitu ambavyo vinafundishwa darasani, lakini mimi nakufundisha YouTube just for free, okay? So kuanzia hapa 20, umeona hapa kuna 20, 50, 100, 200 hapa, na hapa katikati kuna kuwa unaona hapa katikati kuna kuwa kuna hizi, umeona ukipandisha juu umeona kuna 300 point point, unaona hizi ukiweka mouse. So hizi ni sehemu za base za frequency. Hizi ni sehemu za base ambazo zinakuwa hazihitajiki katika vocal, pia hata katika baadhi ya instrument kama vinanda, gitaa na vitu kama hivyo hapa vinakuwa havihitajiki kutumika sana sana. So utakapokata hii, kwa hakikisha unakuwa unakata kuanzia kwenye 100 mpaka kwenye 300 hapa katikati. Usi hapa juu namba zinakuwa zinasoma. Unaweza kutumia kio yoyote ile, lakini angalia namba zinapokuwa zinasoma. Okay, so unaona hapa mpaka kwenye 300. Kwa hiyo hapa 200, 250 unaweza kawa unatumia katika kukata hizo lows ambazo zinakuwa hazihitajiki. Let's try.
Hey. Na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Okay, nazima. You see? Nawasha.
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi tafanya?
So you see, vocal imekuwa iko stable, imetulia na hakuna low frequency. So utakata hizi kutegemeana na sauti ya msanii imekaa vipi, lakini most of the time hakikisha kwamba haizidi pale 300. Lakini unakuta kuna sauti nyingine base yake inaanzia hapa, so unakata hapo, lakini zile frequencies za bass ni kuanzia hapa 20 huku 20 huku kwenda huku mpaka 50. Hizi ni sub bass. Kuna bass pia kuna sub bass. Lakini zote ni bass tu. So make sure kwamba kuanzia hapa 20, 50, 100, 200, hizi ni sehemu ambazo tunazikata katika upande wa vocal na ambazo zinaitwa bass. Okay, so tutakwenda hapo kuanzia kwenye 500 mpaka kwenye 800. Okay, 500 mpaka 800 hapa, kuanzia hapo kwenye 500 mpaka 800. Hizi frequencies hapa zinaitwa frequencies za box. Okay, yani zile frequency ambazo zinakuwa mtu anaimba kama yupo kwenye chumba. Yeah, lakini pia hizi zinakuwa hazihitajiki. So baada ya kukata hiyo low yako ya kutosha, katika sehemu ambazo nyingine unapaswa kucheza nazo ni kuanzia hapo kwenye 500 mpaka 800. Hapo unapata zile frequency ambazo mtu anakuwa anasikia kama yupo kwenye chumba, kutokana na vile vyumba vyetu tunapokuwa tunarekodia huwa vi more comfortable kwa ajili ya kupata vocal nzuri.
Hey. Na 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 na.
So tatesti, angalia hapo.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Yes. Umesikia hiyo? So you see mtu anakuwa anasikia kama yupo kwenye chumba, so inakuwa inapoteza utulivu wa mwanamuziki pale anapokuwa una mix katika hizo do yako yote ile. Kwa hiyo hapa hii pia huwaga tunakata kulingana na hiyo mic yako jinsi ambavyo utakavyokuwa umeset. Let's listen.
Hey.
You see?
Na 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 na.
Nikizima.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Nikiwasha.
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi tafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia.
Ghafla mvua ikanyesha, majani mapya yakachipuka, lile jani la upendo.
Nimezima. Nimewasha.
Ghafla mvua ikanyesha.
So I like that. So hii utakata pia kulingana na hiyo box ya msanii kwa kiasi gani jinsi ambavyo itakuwa inasikika. Kwa kuanzia 100 mpaka 300 hapa katikati, hii ni base, na kuanzia 500 mpaka 800 hapa katikati ndio unapata ile box. Ile box yani ile frequency mbaya ambayo huwa inachafua vocal. Pia unaweza ukakata kulingana na msanii wako atakavyokuwa anasikika. Okay, tukisolo hapa.
Yeah. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Okay, usikate sana kwa sababu ukikata sana inaweza kukuletea matatizo zaidi. Na frequency nyingine ambayo tunaangalia kuanzia kwenye 800 mpaka kwenye 1500. Umeona hapo kwenye 800 mpaka 1500. Ukiona ni 1K maana yake ni hiyo ni buku, okay? So 2K 2000, 5K huko ni 5000, 10K hiyo ni 10,000 maana yake. So elewa hizi frequency kwanza hapa mwanzo, katikati hapa tunaelekea katika frequency ya hiyo 800 mpaka 1500. Hapa ni zile frequency za pua. Ukisikia msanii anaimbia kwenye pua. Okay guys, sorry. Zile frequency ambazo za kwenye pua yani no. Okay, zile pia huwaga zinaleta shida sana katika masuala mazima ya vocals. Kwa hiyo hapo unaweza ukatafuta ni wapi ambako unaisikia ile pua kuanzia kwenye 800 mpaka 1500. Okay, hapa katikati ndio unakuwa unacheza. Let's listen.
Hey. Na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Umesikia mambo. Sasa vitu kama hivyo vikikaa sana katika vocal yako vile pia ukaja kujitahidi kumix na nini na nini, haiwezi kukupea matokeo ambayo wewe umekuwa ukiyawaza na ukiyatumaini ukiyapata siku zote pale unapokuwa unafanya mixing. So vitu kama hivi hapa watu tunakwenda tunakata kama hivi, na unakata kulingana na mic yako, sababu mic zinatofautiana. Kwa hiyo pia utakata kulingana na mic yako jinsi itakavyokuwa inabeba hizo pua kwa kiasi gani. Okay, let's go.
Hey. Na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Okay, nikizima. Wow, amazing. You see it?
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya?
Nikiwasha.
Nikabaki nalia huku ninaumia.
Yeah, that's very good. Perfect kabisa. Wako iko perfect. It was good. It was good. Okay, so hiyo ni frequency kuanzia 1800 mpaka 1500. Sasa na kuna frequency kutoka 1500 hapo kuna tutaanza kuangalia kuanzia kwenye 3000 mpaka 6000. Hapa sasa ndo ambako unaweza ukaboost vocal yako ikashine kwa ajili ya kutoka sasa kwenye beat kupata zile high frequency ambazo zina make sense kuanzia 3000 mpaka 6000. Kwa hiyo hapo utacheza hapa hapa katikati, unaweza ukaboost vyovyote tu vile ambavyo unavyotaka ukanyanyua kidogo vocal yako, okay?
Hey. Na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Nice.
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia.
Okay, that's good. So baada ya kuboost hapo kidogo, yeah, hapo itakuwa imetosha. Kwa hiyo angalia hizo frequencies ambazo zinaenda kuanzia hapo kwenye 3000, kwa hiyo unaweza ukatafuta hapo kwenye 3000, 4000, 5000, lakini mwisho 6000 hapo unaweza ukaboost vocal yako ikanyanyuka vizuri. Kuanzia kwenye 4000, kuanzia kwenye 4000, lakini pia hapo hapo zimechanganywa pia kuanzia hapo kwenye 4000 mpaka 7000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kuanzia kwenye 5000 mpaka 7000. Hapo ndo kuna zile frequencies za kuchoma ambazo tunatumiaga de-esser kuzitoa zile tsi, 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 se, si, s. Zile ndo ambazo zile ndo waga tunazitoa katika kuanzia 5000 mpaka 7000 hapa katikati, na maana kuanzia 5000 hapa hapa. So unaweza ukapunguza ukaboostia hapa hapa kuanzia kwenye 5000 mpaka 7000 hapa hapa katikati. Hizi ndio frequencies za kuchoma. So hizi unaweza ukazishusha sawa kidogo, ukazishusha hapa, ukazikata. Hapa kwanza kwenye Kwenye hapa nimekata kwanza kwenye 7 kabisa yenyewe, kwa tuangalie.
Hey, na
Unasikia hapo zinavyolia, unasikia mbaya sana katika mixing hizi. Unasikia?
ghafla moto kawaka kikateketea.
Tukizima,
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya?
tukiwasha.
Nikabaki nalia huku ninaumia.
Oh wow, that's good, amazing kabisa kabisa kabisa. Yani unapata vocal iko perfect, hata kama ukija kuachia na instrument na nini, kila kitu kinakuwa kina sound good. And by the way, unakuwa umemix professional. Unajua, sikiliza, this is education and this education was coming from school, maniga, okay? So vitu tunasoma ndio maana tunakuja tunatafsiriana hapo kwa Kiswahili mambo huwa yanakwenda vipi. Kwa hiyo jitahidi, hakuna mziki wa kufanya kwa sikio. Kama uli yo guys, mziki wa sikio umeusikia wapi wewe? Okay, so baada ya hapo frequency za mwisho ni kuanzia 10,000 mpaka 15,000. Umeona hapo kuanzia 10K mpaka 20K. Hapa katikati sasa pia unaweza kuboost kwa ajili ya kupata sasa ile airtime nzuri ya kufanya vocal yako inaweza ikashine vizuri, okay?
Hey, na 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 na.
Wow, that's good.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea. Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia.
That's good. Tuzime, tufanye AB, tuzime na kuwasha uone matokeo yake.
Hey, na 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 na. Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Wow, that's amazing. So acha tuimix kidogo chap chap tuone itatupa matokeo gani. Tukisema tuimix chap chap. Okay, so baada ya EQ, let's use the RDS. Okay.
Hey, na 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 na.
Na nimeshamaliza kuelekeza mambo ya frequency.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Okay.
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia. Ghafla mvua ikanyesha, majani mapya yakachipuka, lile jani la upendo.
Wow.
Ghafla mvua ikanyesha, majani mapya yakachipuka, lile jani la upendo.
Okay, so tutumia compressor na reverb kidogo, then tuangalie aje sasa. Ningeweza kufungulia beat, lakini beat iliyotumika hapa ni ya mtu, kwa inaweza nikapigwa copyright hapa ikawa balaa.
Hey, na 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 na.
Okay. Let's compress.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea.
Reverb na delay.
Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia.
Okay, so before hii acha tuweke ile plugin ya kutoa frequency za reverb kulingana na vile vyumba vyetu. Na hii plugin ni muhimu sana, kila mtu atakaye nayo. Kama hii hauna, make sure unawasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo nimeweka hapo chini ili uweze kuipata hii plugin. Itakusaidia kukata ule mwangwi mwangwi, ili utakapokuja kuweka reverb yako basi itakuwa inasikika vizuri. Kwa tutakata reverb kidogo.
Hey, na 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 na.
Yeah. Wow, that's good.
Kama moyo kichaka cha kwangu kimekauka, ghafla moto kawaka kikateketea. Nikafikiri kwa haraka, jambo gani mimi nitafanya? Nikabaki nalia huku ninaumia. Ghafla mvua ikanyesha, majani mapya yakachipuka, lile jani la upendo. Ghafla mvua ikanyesha, majani mapya yakachipuka, lile jani la upendo likaota tena.
Okay. Leo nimekufundisha kitu kizuri sana na ni kitu ambacho Kitakufanya uwe tofauti sana na maproducer wengine, kwa sababu utofauti wa maproducer kama kina Liza ambao ni masound engineer, they know what they want and how to do it. Hiyo ndio tofauti wa maproducer nyinyi na maproducer hawa ambao wanajiita masound engineer. Okay, so kitu kizuri ni kufahamu namna gani hizi zaga zinatumika na vitu kama hivyo hapo, ili kusudi usiweze kupata shida ndugu yangu pale inapokuja masuala mazima ya kufanya mixing. Kwa leo point ni hii, kuelewa hizi frequency 20, 50K, 100K, 200K, 500, 1K, 2K, 5K, 10K. Kama hujaelewa basi rudia hii video. Mimi nasemaje? Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Mimi ni Talent bana. Ni support kwa kutia comment, kulike na kushare. See you at the next video. Bye bye.